Shukran Regina Mziwanda. Rais wa Urusi Vladimir Putin amejitetea vikali kuhusu uvamizi wa kijeshi wa nchi yake dhidi ya Ukraine, akisema kampeni hiyo inaendelea kuambatana na mpango wake. Putin alisema hatakata tamaa kwa imani yake kwamba Warusi na Ukraine walikuwa watu wamoja, lakini alishutumu nchi za Magharibi kwa kujaribu kuifanya Ukraine kuwa wapinzani wa Urusi. Pia alitoa msururu wa madai ambayo hajathibitishwa dhidi ya vikosi vya Ukraine. Mapema mjini Kiev, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisisitiza wito kwa Rais Putin kufanya naye mazungumzo ya ana kwa ana. Rais Zelensky pia aliomba msaada zaidi wa kijeshi kutoka nchi za Magharibi.
Якщо нас не станеться, не дай Боже.
Mungu atuepushe kabisa. Ikiwa Ukraine itaanguka, basi Latvia, Lithuania, Estonia itakuwa shabaha ijayo ya Putin.
Далі буде Латвія. Запам'ятайте зустрічі: Латвія, Литва, Естонія, Молдова, далі буде Грузія, далі буде Польща.
Kisha Moldova, Georgia, Poland na kadhalika.
І так йти до Берліну.
Wataandamana hadi ukuta wa Berlin. Niamini, dunia lazima ionyeshe nguvu zake bila kupigana, bila kupoteza maisha, kwa sababu nguvu iko katika diplomasia.
От ми повинні показувати свою втрачаючи людей, бо міцність – це дипломатія.
Meya wa Enerhodar kusini mwa Ukraine anasema kuwa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kinawaka moto baada ya kushambuliwa na makombora na Warusi wakati wa mashambulizi yao. Ni kituo kikubwa zaidi cha aina yake huko bara Ulaya. Meya Dmitry Orlov amewasihi Warusi kuacha kufyatua risasi, huku video iliyotolewa mitandaoni ikionyesha moto na moshi. Siku ya Alhamisi, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya nyuklia alikuwa ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano makali karibu na kituo hicho cha umeme. Mamlaka ya Ukraine ilisema kuwa wanajeshi wa Urusi waliingia katika mji huo wakiwa na vifaru na walikuwa wakijaribu kuuteka mtambo huo.
Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Rais wa Benki ya Dunia David Malpass ameiambia dunia ya kwamba vita vya Ukraine na Urusi ni jambo baya linalotarajiwa kuiathiri ukuaji wa uchumi duniani. Hata hivyo, ameongeza kwamba hali hii itaongeza kiwango cha juu cha gharama za maisha.
The war in Ukraine comes at a bad time for the world because inflation was already rising.
Vita ya Ukraine imekuja wakati mbaya kwa dunia sasa ambapo bei za bidhaa na gharama za maisha zilikuwa zikipanda, na katika nchi zinazoendelea walilazimika kupandisha viwango vya riba ili kuweza kubadilisha mzigo wa mfumo wa uchumi wa nchi zao na kusaidia kundi la watu maskini.
And in developing countries, a third of them had already had to raise interest rates, so that puts a real burden on their financial systems and on the poor. The energy cost rise hit everyone, and especially their regressive tax rates.
Kupanda kwa nishati kutagusa kila mmoja. Kupanda kwa kodi ni mambo yanayowaumiza maskini zaidi kama inavyozungumzwa kwa kupanda kwa bei za bidhaa.
The poor the most badly does inflation. So these are major concerns.
Hivyo ni tatizo kubwa.
Food prices are a very real consideration and problem for poor people in poor countries, and for everyone, really.
Bei ya vyakula ni tatizo kubwa kwa watu maskini na kwa kila mmoja katika nchi masikini, ambapo kwa kila mmoja gharama za maisha zimepanda sana. Nchi ya Ukraine na Urusi zote ni mataifa makubwa katika uzalishaji wa chakula.
Gone up a lot. Russia and Ukraine are both big food producers.
Kwa upande wake, aliyewahi kuwa mwanamasumbwi bingwa wa uzito wa juu Vladimir Klitschko, ambaye pia ni kaka wa meya wa mji wa Kiev Vitali Klitschko, amesema kile kinachotokea kwa Ukraine na watu wake ni jambo la kuvunja moyo sana.
There is no reason to attack Ukraine for no reason. It just doesn't make any sense. It's just complete nonsense, complete madness.
Hakuna sababu yoyote ya kuishambulia Ukraine, haina maana yoyote, ni ukichaa.
It's happening in 2022.
Vita inatokea mwaka 2022 katika moja ya mataifa yenye amani.
It's happening in the most peaceful countries. Ukraine is, and Ukrainians are.
Ukraine na watu wake pia ni watu wenye amani.
It's just something that mind not comprehend.
Ni jambo ambalo lisingepaswa kufanywa.
We're not somewhere in the world.
Si kwamba ni nchi fulani tu iliyo mbali na Ulaya.
We're in Europe. We're heart of Europe.
Tupo Ulaya na kitovu cha Ulaya pia.
Everyone is worried.
Kila mmoja na wasiwasi na hali hii kwa ajili ya familia yake, watoto wake, marafiki, kwa sababu unaweza kwenda kulala na usiku ukashitukia milipuko na majibizano ya risasi usiku kucha.
Worried for their families, children, friends, because you don't know if you go to make your day tomorrow, because you might go to bed and those night does make you feel worried.
Ni mambo yanayotia wasiwasi.
Katika hatua nyingine, Marekani imetangaza vikwazo vipya ambavyo vitawalenga kundi la wasomi na viongozi, ikiwa hatua ya kumbana Rais Vladimir Putin kutokana na hatua yake ya kuivamia Ukraine hazitachukuliwa. Kufuatia taarifa iliyotangulia awali, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kimataifa Ibrahim Rabi kutaka kufahamu ikiwa ni kweli mambo yanakwenda kama yalivyopangwa na Rais Vladimir Putin.
Kauli hii anasimamia pale pale aliyoanza nayo kuanzia wakati anasogeza vikosi kwenye mipaka yake. Putin alifanya juu chini kukwamisha mazungumzo. Hata unaona viongozi wakubwa duniani, tuliona Joe Biden akiongea naye kwa simu muda mrefu, lakini mazungumzo hayakufaa lolote. Lakini tuliona Macron alisafiri kabisa kwenda mpaka Moscow, Lakini bado jitihada zilishindikana. Vita hii kwa Ukraine, Urusi na Ukraine haikuwa bahati mbaya. Mara nyingi nimekuwa nikisema ni vita ya mpango ambao Putin ameupanga kabisa. Ukiangalia juu kwa juu na haraka utagundua kuwa Urusi alishaangalia madhara ya kuingia Ukraine na vikwazo atavyokutana navyo, lakini alishapiga hesabu pia za Ukraine kuwa NATO na madhara ya Urusi. Kwa hiyo tayari hii mipango walikuwa wameshaiweka na wanaona kuwa ni lazima waitimize. Kwa hiyo hata haya mazungumzo ambayo unayaona yanaendelea ni kama mazungumzo unaweza kusema labda ya kuhadaa ambayo Urusi wanayafanya, lakini na imani hawatomaliza vita hii kwa mazungumzo, ila mpaka watimize lengo lao.
Ibrahim, niangalie kwamba rais wa Ukraine amemtaka rais wa Urusi wakutane ana kwa ana kama njia ya hakika ya kumshawishi kusitisha mapigano. Unadhani Rais Vladimir Putin atakubali?
Ni jambo gumu kukutana kwa sasa, kwa sababu hata haya mazungumzo tumeona raundi ya kwanza, nilichoona upande wa Ukraine kiongozi mkubwa kabisa alikwenda alikuwa ni waziri mkuu Kuleba. Lakini sijaona viongozi wengine zaidi ya viongozi wa kijeshi, na upande wa Urusi pia hata waziri wa ulinzi pia hakwenda, walikuwa ni viongozi tu wengine ambao wa ngazi za usalama. Kwa hiyo kwa ombi la Zelensky kukutana na Putin, sioni kama litafanikiwa.
Na unadhani nani anaweza akawa mshawishi mzuri zaidi wa kuweza kumshawishi Vladimir Putin akubali suluhu ya mazungumzo?
Kwa hivi sasa kuna vitu ambavyo vinamlazimisha kubali suluhu ya mazungumzo. Xi Jinping anayo nguvu ya kuzungumza hayo kwa sababu ni mshirika wake muhimu sana, ambaye hata unaona kuwa Urusi ilikuwa awali ilikuwa imegoma kabisa kuhusu mazungumzo yote, lakini baada ya simu ya Xi Jinping na Putin tuliona baadaye msimamo wa Urusi ukalegea na kuanza kuruhusu mazungumzo. Kwa hiyo Xi Jinping anayo hiyo nafasi ya kumshawishi kuzungumza, lakini sioni suluhu ya Urusi hata kama kutakuwa na mazungumzo naye atakayemshawishi Putin kuwa hii vita waje kuimaliza kwa mazungumzo, kwa sababu lengo lao litakuwa halijatimia.
Ni Ibrahim Rabi akihitimisha mazungumzo nami.
Na tukiendelea bado na taarifa hiyo, baadhi ya wanafunzi kutoka Afrika Mashariki waliokimbia vita nchini Ukraine wamewasili nyumbani na kuungana na familia zao. Nimezungumza na Halima Hassan, mzazi wa mmoja wa wanafunzi hao, na kunielezea vile walivyofarijika baada ya kumwona mtoto wake salama.
Kwa majina naitwa Halima Hassan. Mtoto wangu amefika leo asubuhi, so mimi ila kumshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu sana, tunasema alhamdulillah amefika salama. Naomba wale walioko wako huko pia wale hawajapata hii fursa kutoka kule, na Mungu tuombe Mwenyezi Mungu awajalie inshallah watoke pale salama salimini.
Amerudi na ndege gani?
Na Qatar Airways.
Ndege ya shirika la ndege la Qatar. Ni wewe mwenyewe binafsi ulienda kumpokea?
Yes.
Ulijisikiaje ile ulipomuona?
Acha tu nililia swa. So nilifurahi sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeonana.
Na yeye alikuwa katika hali gani mara tu alipofika?
Hivyo hivyo amefurahi sana, amefurahi sana kwa sababu hiyo hali alikuwa ndani ilikuwa ni hali mbaya sana. Ilikuwa mbaya, lakini alhamdulillah tumeshukuru, tumeshukuru sana.
Na